Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa Ebenezer TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Asenga, niko hapa Mlima wa Moto chini ya askofu wangu Rose Joseph Mgeta. Siku ya leo ningependa tu niweze kukueleza historia yangu kwa ufupi, mahali nilipotoka mpaka mahali ambapo nimefika sasa. Kwa kweli watumishi wa Mungu, kuna mahali ambapo Mungu anawatoa na kuna mahali ambapo Mungu anawapeleka. Kwa kweli kuna mapito mengi ambayo nimepitia huko nyuma, lakini pito ambalo nalokumbuka ambalo gumu kwangu ni pito la kuugua vidonda vya tumbo. Niliumwa sana vidonda vya tumbo, nikaenda pale hospitali ya Muhimbili. Waliponipima wakaniambia kwamba utumbo wangu tumboni umeshaoza na natakana nifanyiwe operation, utumbo ukatwe uunganishwe ndipo niweze kupona. Nikapita mapito hayo kwa muda mrefu. Nikajaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu nilikuwa simjui Mungu, lakini pamoja na yote waganga hawakunisaidia. Siku moja nikiwa nimelala, nikasikia sauti ikiniita ya kwamba mwanangu Joseph, umeshamtumikia shetani ya kutosha, njoo sasa ili mimi niweze kukubariki. Ndipo niliposhangaa ile sauti, na ile sauti ikawa inakuja mara kwa mara. Nikajaribu kwenda kumuuliza baba mmoja, yule baba akaniambia yawezekana ni sauti ya Mungu inakuita. Nikiwa niko nyumbani kwangu siku hiyo, nikiwa nimefungulia Radio Praise Power Radio, nikakutana na mahubiri mazuri ya hayati Dr. Gertrude Pangalio Katare miaka hiyo, akihubiri kuhusu habari za Yesu, ya kwamba mwanangu njoo kwa Yesu, Yesu anaweza, Yesu anaponya, acha kuteseka. Na ndipo nilipochukua hatua nikaja mpaka mahali hapa Mlima wa Moto. Siku ile nilivyofika hapa Mlima wa Moto, nilipatwa na mshangao wa ajabu kwa jinsi ambavyo nilivyokutana na upendo wa ajabu. Kumbuka mimi ni mtu ambaye nilitoka kwenye dini yangu. Kwenye ile dini walikuwa wana upendo ule ambao ndio kutana nao Mlima wa Moto. Nikakaribishwa kama mheshimiwa, nikapelekwa mahali pazuri. Mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea kuhubiri, ndipo akaanza kusema ya kwamba wale wanaotamani kuokoka watoke mbele. Mimi nikawa nimekaa tu kwenye kiti, nimetulia tu kwenye kiti, kwamba mimi nimekuja ili yamkini uponyaji uweze kuja kwangu. Kwa hiyo mimi sikuja kwa ajili ya kuja kuokoka. Nikiwa nimekaa kwenye kile kiti, mtumishi wa Mungu akageukia eneo ambalo nilikuwa nimekaa, akasema sauti ya Mungu inaongea na mimi ya kwamba kuna mtu mmoja amekaa kwenye eneo hili na kuna sauti mbili zinashindana naye. Moja inamwambia nenda, nyingine inamwambia usiende. Ile inayokuambia nenda ni ya Mungu, unapaswa uitii ili Mungu aweze kukutana na maisha yako, lakini ile inayokuambia usiende ni ya shetani. Sasa nikiwa nimekaa pale, nikajaribu kuinuka niangalie ni nani ambaye anayeongelewa. Ghafla nikasikia mtumishi akisema ndio huyu, ndio huyu. Kanisa likageuka, wakaanza kumpigia Yesu makofi wakimtukuza Mungu. Nikatoka mbele. Kitendo cha kuongozwa sala ya toba na kuombewa yale maombi ambayo niliombewa, nilisikia kama mtu ambaye nilikuwa nimebeba mzigo lizito kichwani. Ghafla nikashangaa ule mzigo umeondoka na nikasikia mwili wangu umekuwa mwepesi. Tangu hapo nikatulia imani mwa Bwana, nikaanza kujifunza neno la Mungu, nikaenda kwenye ubatizo wa maji mengi, nikaendelea kuhudhuria vipindi, na ndipo Mungu alipoendelea kunitumia kwa namna ya ajabu. Nikaanza kuingia kwa ajili ya huduma, nikaanza kuhudumu, nikaingia kwa wainjilisti. Lakini ghafla mtumishi wa Mungu, askofu wetu marehemu Dr. Gertrude Pangalio Katare akasema ya kwamba sasa mwanangu, umeshakuwa, nataka nikupake mafuta uwe mchungaji. Na ndipo hata sasa naendelea mbele na Yesu, naendelea kuhubiri habari za Kristo, naendelea kumtukuza Yesu, kwa sababu kuna mahali ambapo amenitoa na kuna mahali ambapo ananipeleka. Napenda nikutie moyo wewe unayepita mahali pagumu, lile ambalo kwako unaona kwamba limeshindikana, kwa Mungu wetu linawezekana. Kwangu niliona kwamba limeshindikana, lakini nilivyomkimbilia Yesu alibadilisha maisha yangu, na hata sasa nimekuwa ni mtu ambaye hakika watu wananiheshimu na Mungu ananiheshimu kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Mungu akubariki sana. Endelea tu kuangalia Ebenezer TV na hakika utaendelea kubarikiwa. Na kabla sijampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna mambo mengi ambayo nimepitia. Kwanza nakumbuka mwaka mmoja nilisafiri nikaenda zangu Nairobi. Nilipofika Nairobi, Maisha kwangu yalikuwa magumu kwa sababu nilikuwa sina ndugu, sina ndugu wa damu, wala sina mtu ambaye yamkini angeweza akanisaidia. Lakini nilienda kwa lengo la kwenda kutafuta maisha kama vijana wengine wanavyoenda kutafuta maisha. Ndipo niliposhikamana na watu wa mji ule, wengine wakanisaidia. Bahati nzuri nikaja nikakutana na vijana ambao wanatoka Tanzania, na nilivyoeleza wakanipa vibarua. Nikawa sehemu moja kwenye soko moja linaitwa Gikomba pale Nairobi. Ni mahali ambapo watu wanauza suti za aina mbalimbali, na ni mahali ambapo watu wanauza tai za kuvaa na mashati mazuri. Ni mahali ambapo nimejifunzia kuvaa suti, ni mahali ambapo nimejifunzia kufunga tai. Unajua kufunga tai si kwamba ni jambo la kawaida kawaida tu uchukue tai uanze kufunga, lakini kuna namna yake ya kufunga tai ili uweze kuivaa na tai kupendeze vizuri. Kwa hiyo nikajikuta navaa tai vizuri, navaa suti vizuri, ili hata ninapoenda kuongea na mteja anapoangalia udhaifu wangu jinsi nilivyopendeza, ili naye aweze kuvutiwa na aweze kuja kununua suti. Bahati mbaya, kuna siku moja mizigo tumepeleka store kama kawaida, lakini usiku kuna moto ulikuja kuingia kwenye ile soko, soko zima likawa limeteketea, na nikawa sina kibarua tena, kwa sababu mali nyingi zimeungua. Lazima watu wakae chini waanze kujenga tena, na ndipo mambo yaweze kukaa vizuri. Lakini nikiwa katika hali kama ile, kuna mzee mmoja sasa hivi ni marehemu. Yule mzee kwa sababu alinipenda sana, akanipa kazi kwenye hoteli yake. Nikawa nafanya kazi kwenye ile hoteli, na tulikuwa tunaamka usiku wa manane kwa ajili ya kwenda kuandaa vyakula. Kuna jambo moja ambalo lilikuja kunichukiza. Kule Nairobi mara nyingi kuna vibaka wengi sana, na bahati mbaya wakikukuta huko peke yako wanaweza wakakukaba. Siku hiyo nimeamka asubuhi na mapema, ninaenda hotelini kwenda kuandaa vinywaji na vilaji. Ghafla napita kwenye uchochoro nikakutana na vibaka, walinikaba vibaya sana. Na baada ya kunikaba, kwa sababu nilikuwa sina fedha mfukoni, naenda kwenye majukumu yangu, waliniachilia tu, nikawa nimelala pale na naugulia maumivu. Nilipofika kwa bosi, namweleza bosi kwamba nimekutana na vibaka wamenikaba. Aliongea jambo moja ambalo kwa kweli limeniudhi sana na lilinishangaza sana. Akaniambia kwamba au inawezekana wamekukuta unavunja dirisha la watu. Nikasema kama wangenikuta navunja dirisha la watu, wangenikaba alafu wakaniacha pale, ama wangeniua. Nikaona kwa kweli ni adui tu alikuwa anaendelea kutenda mambo yake. Nilipotoka pale sikuweza kuendelea na kazi siku ile, ilibidi niende hospitali kwa sababu wale vibaka wa kule huwa wanafunga mbao kwenye mkono, na anapokukaba ili akushike vizuri uachilie mifuko ili aweze kukusachi vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo lilinichukua wiki nzima, siwezi kula chakula kigumu, nasikia maumivu ya ajabu, lakini Mungu alinisaidia na nilipona maumivu yale. Nikaendelea kukaa kule. Baadaye tukaja tukakosana na ule bosi, na ndipo nilipotoka nikaja hapa Dar es Salaam, nikawa naishi hapa Dar es Salaam, naendelea kushughulika na biashara zangu ndogo ndogo, nikawa naendelea kuuza mitumba. Lakini kumbe Yesu alikuwa na makusudi na mimi, alinitoa Nairobi ili aje aniite niwe mtumishi wake, na hata leo naendelea kumtumikia Bwana, na Mungu wa mbinguni anaendelea kutenda mambo makubwa ya ajabu kwenye maisha yangu. Hakika kuna mapito mengi ambayo niliyopitia. Nakumbuka tukio moja pia nikiwa hapa Dar es Salaam, tukiwa tunafanya biashara na ndugu mmoja. Yule ndugu alikuja kunidhulumu fedha yote baada ya kuniambia, sasa unaonaje tuuze biashara hii alafu tununue daladala tuiweke barabarani tupate fedha nyingi zaidi. Kiukweli nilijaribu kumkatalia, lakini kwa sababu aliendelea kunilazimisha nikajikuta naingia kwenda kuchukua pesa nyingine, nikampa, na matokeo yake aliondoka na ile fedha, mpaka leo sijawahi kumuona. Lakini najua ya kwamba Mungu alikuwa na makusudi na maisha yangu, na ndipo maana aliponipitisha hayo na mpaka nikafikia hapa nilipo. Napenda niongee na wewe ambao unayepita kwenye mapito magumu. Yawezekana umepitia mapito magumu kuliko niliyopitia, lakini niseme jambo moja tu ya kwamba hakuna jambo linalomshinda Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayeyaweza yote. Inayoona kwa mwanadamu yameshindikana, kwa Mungu wetu yanawezekana. Ni wewe tu kujiachilia kwa huyu Mungu ili huyu Mungu aweze kubadilisha maisha yako kama alivyobadilisha historia ya maisha yangu. Niliyekuwa naitwa mlevi mtaani kwa sababu nilikuwa ni mlevi, nilikuwa nakunywa, nilikuwa naenda kwa waganga wa kienyeji, yamkini nilikuwa naitwa mshirikina, nilikuwa naitwa mlevi, lakini leo naitwa mtumishi wa Mungu.
Mungu anaweza akabadilisha maisha yako kutoka kwenye uchangudoa, kutoka kwenye kuitwa kibaka, kutoka kuitwa mzinzi, kutoka kuitwa jambazi, ukaitwa mtumishi wa Mungu. Mkubali Yesu hivi leo ili abadilishe maisha yako, kwa sababu kwake yote yanawezekana na hakuna jambo linaloshindikana. Na nikwambie jambo moja tu ya kwamba kwa Yesu kunalipa na chenji inarudi. Unapoingia kwa Yesu utajuta kwa nini umeingia kwa Yesu, kwa sababu utakapotulia na kubali kufundishwa na ukafundishika, ndipo Yesu atakapobadilisha historia ya maisha yako na utaenda kuitwa mtu mwingine uliobarikiwa. Mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, niseme tu ya kwamba Mungu akubariki kwa kusikiliza yale mapito niliyopitia. Naamini kuna jambo ambalo umejifunza na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yawezekana na wewe unapitia kwenye pito kama niliyopitia. Yamkini vidonda vya tumbo kama vilivyonitesa, yamkini ni ulevi kama ulivyonitesa, yamkini kukimbilia kwa waganga wa kienyeji kama kulivyonitesa. Nataka wakati na saa hii niweze kuomba na wewe. Naamini maombi hayana umbali. Mahali popote ulipo Mungu aweza kukugusa. Niombe tu uweke mkono wako kwenye tumbo lako. Wewe ambao unayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, unaona kabisa kwamba vidonda vya tumbo vinakusumbua siku zote za maisha yako, lakini nikwambie jambo moja, natamani tu ya kwamba uamini, kwa sababu imani ndio itakayosababisha uponyaji. Imani ndio itakayofanya uweze kuacha ulevi, kwa sababu kuna mwingine anatamani kuacha ulevi, hawezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo adui amemshikia na shetani anamhubiria ya kwamba huwezi kuacha ulevi. Natamani nikuombea ambaye yamkini umeenda kwa waganga wa kienyeji. Inawezekana kuacha waganga wa kienyeji na ukamkimbilia Yesu na Yesu akakuokoa. Wakati unataka niombe na wewe, shika tumbo lako kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako ambaye Bwana anapita mapito ambayo nimepitia. E Bwana Mungu mtakatifu, yamkini anapitia vidonda vya tumbo kama vilivyonisumbua. E Bwana Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ulisema ulituma neno lako likapate kumponya na kumtoa kwenye maangamizi yote, nami nalituma neno lako wakati, e Bwana, e Mungu, likapate kumponya katika jina la Yesu. Ewe vidonda vya tumbo, wewe ni roho kamili, unayo masikio na tena unasikia. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, toka, achia tumbo lake, toka kwa jina la Yesu, toka, sambaratika, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja hiyo madhabahu, ninaharibu hiyo roho katika jina la Yesu, ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Na wewe ambaye yamkini umeenda kwa waganga wa kienyeji, kuanzia leo ninaenda kukuombea ili Mungu aweze kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mtoto wako Bwana, Mungu wetu na Baba yetu, ametekwa na waganga wa kienyeji. Bwana wa majeshi, Mungu mkuu uliyenibadilisha mimi, Jehova ukambadilishe ili akufuate wewe, ili akukimbilie wewe katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakusihi Bwana Baba ukabadilishe maisha yake, mshike kwa mkono wako katika jina la Yesu. Mtetee Bwana, hawezi peke yake, anakuhitaji katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Na ambaye yamkini umeteseka kwenye eneo la ulevi, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, Jehova, ninasimama kinyume na kila roho ya ulevi iliyomshikilia mtoto wako Bwana. Baba, ninasimama kinyume nayo, ninavuruga kila mipango yake, ninaharibu kila njia za adui, kila mbinu za shetani. Pepo la ulevi, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka, sambaratika, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakukemea ulevi, hiyo roho kamili ninaikemea sasa katika jina la Yesu, ikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Sante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji na unaenda kutenda yote sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, naamini kuna jambo ambalo limetendeka kwa maombi ya mafupi haya. Kwa Mungu hakuna umbali. Naamini kuna jambo kubwa ambalo limetendeka, na nikuombe wewe ambaye yamkini umeponywa katika maombi ambayo tuliyoomba, nitakupa namba ya simu, utawasiliana na sisi ili tuweze kukuleta Ebeneza TV, na yamkini uweze kushuhudia wengine ambao wanaopita vipindi kama wewe, na ili Mungu aweze kuwabariki. Unajua shuhuda huwa inajenga. Hebu kamata namba hii ya simu, unaweza ukaandika message, unaweza ukanipigia, ama unaweza ukaandika ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Na namba hii ni hapa: 06 22 48 81 66.
Nairudia 0622488166. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naamini kuna jambo ambalo Mungu amekutendea. Hebu tushare pamoja na Mungu wa mbinguni aendelee kukutendea mambo makuu. Ulikuwa pamoja nami Mchungaji Joseph Asenga. Shalom, shalom, shalom.